Karibu sana mtazamaji kwa siku ya leo. Leo ningependa tuangalie mada ambayo ni aina za sentensi. Aina za sentensi. Kwa hivyo mtazamaji, kuna aina tatu kuu ambazo ni za sentensi. Kuna aina tatu kuu ambazo ni za sentensi. Hizi aina ni kuna sentensi sahili, kuna sentensi ambatano, alafu kuna sentensi ya tatu ambayo ni sentensi changamano. Kwa hivyo leo hii nataka tujikite katika aina za sentensi tukiangazia muundo, aina za sentensi kimuundo. Kwa hivyo tunaangalia aina za sentensi kimuundo. Kwa hivyo tukiangalia aina za sentensi kimuundo ndio tunapata sentensi sahili, sentensi ambatano na sentensi changamano. Sentensi changamano. Sentensi sahili, sentensi ambatano, kisha sentensi changamano. Mtazamaji, ningependa tuangalie kila aina ya sentensi kimuundo. Tuanze na sentensi sahili. Sentensi sahili. Kwa hivyo mtazamaji, sentensi sahili ni sentensi ambayo iko na wazo moja kuu. Ni sentensi ambayo iko na wazo moja kuu ama imebeba wazo moja kuu. Ni sentensi ambayo imebeba wazo moja kuu. Hiyo tunaita sentensi sahili. Kwa mfano, naweza sema mkulima anavuna mahindi. Mkulima anavuna mahindi. Hii sentensi iko na wazo moja kuu. Wazo moja kuu ni kuvuna. Yaani kitendo kimoja hapa ambacho kimebeba maana ya sentensi ni kuvuna. Kwa hivyo mkulima anavuna mahindi ni sentensi sahili. Mfano mwingine, mwalimu anafundisha darasani. Mwalimu anafundisha darasani. Hapo katika hii sentensi ya pili au mfano wa pili, neno kufundisha limebeba maana ya sentensi nzima. Kitendo ambacho kinafanyika hapa ama jambo la busara ambalo hii sentensi inapitisha ni kuwa mwalimu anafundisha darasani. Kitendo ambacho kinatendeka ni kufundisha, na hakuna kazi nyingine ambayo inafanyika, ni kufundisha tu. Hilo ndio wazo kuu katika hii sentensi. Mfano wa tatu, mtazamaji, Kuku wale watachinjwa leo jioni. Kuku wale watachinjwa leo jioni. Ujumbe ambao unapitishwa hapa ama wazo ambalo linapitishwa hapa ni kuchinja. Kwa hivyo kuku wale watachinjwa leo jioni ni sentensi sahili. Tusonge katika sentensi aina ya pili ya sentensi kimuundo ambayo ni sentensi ambatano. Mtazamaji, tunaposema sentensi ambatano, kutokana na hili neno ambatano linamaanisha kuweka vitu viwili pamoja, kuambatanisha. Kwa hivyo sentensi ambatano ni sentensi mbili sahili ambazo zimeunganishwa ama zimeambatanishwa ama zimefungamanishwa kwa kutumia kiunganishi. Sentensi mbili sahili ambazo zimefungamanishwa ama zimeambatanishwa kwa kutumia kiunganishi. Naam, ni sentensi mbili sahili ambazo zimeunganishwa kwa kutumia kiunganishi. Na bila shaka mtazamaji, kipindi chetu kilichopita tulisoma aina za maneno. Na katika aina za maneno tulisema kuna aina 8 za maneno, na miongoni mwa aina 8 za maneno kuna kiunganishi, mtazamaji. Kwa hivyo vile viunganishi ndivyo tunatumia hapa kuunganisha sentensi mbili sahili kutengeneza sentensi ambatano. Kwa mfano, acha tutunge sentensi mbili sahili kisha tutumie kiunganishi kutengeneza sentensi ambatano. Sentensi ya kwanza, baba analima shamba. Sentensi ya pili, mama anapika chakula. Hizi sentensi mbili ni sahili. Ya kwanza, baba analima shamba. Ya pili, mama anapika chakula. Kwa hivyo tunaweza unganisha hizi sentensi mbili ambazo ni sahili ziwe sentensi moja ambayo tutaiita ambatano. Kwa hivyo tukitumia kiunganishi mwafaka tunaweza sema tutasema baba analima shamba ilhali mama anapika chakula. Baba analima shamba ilhali mama anapika chakula. Kiunganishi chetu tumetumia ilhali kuonyesha kuwa hii sentensi ni ambatano. Sentensi mbili zimeunganishwa kwa kutumia kiunganishi ilhali. Pia tunaweza tumia viunganishi vingine kama huku, baba analima shamba huku mama anapika chakula. Ama pia tunaweza tumia kiunganishi na, baba analima shamba na mama anapika chakula. Ama tunaweza tumia kiunganishi isipokuwa, baba analima shamba isipokuwa mama anapika chakula. Mfano mwingine, Naam. Tulikula jana lakini hatukushiba vizuri. Tulikula jana lakini hatukushiba vizuri. Tulikula jana ni sentensi moja, hatukushiba vizuri ni sentensi ya pili. Hizo sentensi mbili zimeunganishwa kwa kutumia kiunganishi lakini. Kwa hivyo unaweza tumia hapa kiunganishi pia, tunaweza sema isipokuwa, tulikula jana isipokuwa hatukushiba vizuri. Tulikula jana ili hali hatukushiba vizuri. Tulikula jana lakini hatukushiba vizuri. Lakini hatukushiba vizuri. Naam. Lakini ni kiunganishi mwafaka cha kuunganisha hizo sentensi mbili iwe sentensi ambatano. Mfano wa tatu, wageni wengi wamewasili isipokuwa wachache. Wageni wengi wamewasili isipokuwa wachache. Hii ni sentensi ambatano, iko na kiunganishi isipokuwa. Wageni wengi wamewasili, sentensi ya kwanza. Wachache ni kama sentensi ya pili. Kwa hivyo tunasema wageni wengi wamewasili isipokuwa wachache. Kwa hivyo hii ni sentensi ambatano. Mtazamaji, tuangalie aina ya tatu ya sentensi kimuundo. Aina ya tatu ya sentensi kimuundo ni sentensi changamano. Sentensi changamano. Sentensi changamano. Sentensi changamano. Mtazamaji, sentensi changamano ni sentensi ambayo imeundwa kwa kishazi huru na kishazi tegemezi. Imeundwa kwa kishazi huru na kwa kishazi tegemezi. Mtazamaji, kama hujui vishazi, niko na video ambayo nilitengeneza ambayo inafundisha vishazi vyote, vishazi huru na vishazi tegemezi. Unaweza irejelea kisha uone vishazi ni nini. Lakini sentensi changamano ni sentensi ambayo imeundwa kwa vishazi huru na vishazi tegemezi, ama kishazi huru na kishazi tegemezi. Na kishazi huru na kishazi tegemezi. Na mtazamaji, kuguzia guzia tu, kishazi huru ni kama sentensi sahili, ni sentensi ambayo inapitisha ujumbe ambao umekamilika. Ni sentensi ambayo inapitisha ujumbe ambao unakamilika, inajitosheleza kwa kupitisha ujumbe. Lakini kishazi tegemezi ni kishazi ambacho kinategemea kishazi kingine ili kupitisha ujumbe. Kinategemea kishazi kingine ili kupitisha ujumbe. Yaani hakijitoshelezi kwa kupitisha maana ama kwa kutoa maana. Kwa mfano tukisema dada anajipodoa. Dada anajipodoa ni kishazi huru kwa sababu ujumbe umekamilika na sentensi inaeleweka. Tunasema ni kishazi huru. Lakini tukisema dada ambaye alikuwa akijipodoa, dada ambaye alikuwa Amesafiri leo asubuhi. Dada ambaye alikuwa akijipodoa amesafiri leo asubuhi. Kwa hivyo hii sentensi, kuna sehemu ya sentensi ambayo tunahitaji, inatoa maana, imebeba ujumbe kamili wa sentensi, lakini kuna sehemu ya sentensi ambayo hatuhitaji. Ile ambayo tunahitaji ni kishazi huru, ile ambayo hatuhitaji ni kishazi tegemezi. Kwa mfano tunaweza sema dada amesafiri leo asubuhi. Dada amesafiri leo asubuhi. Amesafiri leo asubuhi. Dada amesafiri leo asubuhi, tunaweza sema ni kishazi huru. Kisha ambaye alikuwa akijipodoa, huu ni ujumbe ambao ni wa kuongezea tu, hatuhitaji. Ni maelezo ambayo ni ya kuongezea tu, ni ya ziada tu, hatuhitaji haya maelezo. Ambaye alikuwa akijipodoa, hatuhitaji huo ujumbe. Uko tu hapo kutusaidia tu kutueleza ni mgani, lakini jambo la kimsingi ama ujumbe kamili ni dada amesafiri leo asubuhi. Kwa hivyo ambaye alikuwa akijipodoa ni kishazi tegemezi. Mtazamaji, kishazi tegemezi tunaonyesha kwa hii alama. Hii alama ni ya kuonyesha kishazi tegemezi, ambaye alikuwa akijipodoa. Mara nyingi vishazi tegemezi hujitokeza kwa kutumia virejeshi, kirejeshi o au kirejeshi amba, ambaye alikuwa akijipodoa. Kwa hivyo, kwa ufupi tunaweza sema hii sentensi, dada ambaye alikuwa akijipodoa amesafiri leo asubuhi. Hii ni sentensi changamano, ni sentensi changamano. Kwa sababu gani? Hii sentensi imeundwa kwa kishazi huru na kishazi tegemezi. Imeundwa kwa kishazi huru ambacho ni dada amesafiri leo asubuhi, alafu kishazi tegemezi ambaye alikuwa akijipodoa. Kwa hivyo zote pamoja zinatengeneza sentensi changamano. Mfano mwingine wa sentensi changamano, mtazamaji. Mfano mwingine wa sentensi changamano ni wachezaji waliokuwa wamegoma wamerudi mazoezini. Wachezaji waliokuwa wamegoma wamerudi mazoezini. Hii sentensi ni changamano, mtazamaji, kwa sababu imeundwa kwa kishazi huru na kishazi tegemezi. Kishazi huru ninasema wachezaji wamerudi mazoezini. Ujumbe umekamilika. Wachezaji wamerudi mazoezini. Hii ni kama sentensi sahili, ndio maana natumia herufi sa, mtazamaji. Hii ni kama sentensi sahihi, inajitosheleza kiujumbe, inatoa ujumbe kamili. Wachezaji wamerudi mazoezini, ujumbe umekamilika. Lakini kuna sehemu ya sentensi ambayo hatuhitaji, iko tu hapo, lakini hatuhitaji ujumbe wake, hatuhitaji. Wachezaji waliokuwa wamegoma. Kwa hivyo waliokuwa wamegoma kwa sababu ya orejeshi, waliokuwa wamegoma ni kishazi tegemezi. Sisi hatuhitaji kujua kama walikuwa wamegoma au la. Kitu ambacho tunahitaji kujua ni kuwa wamerudi mazoezini. Kitu ambacho tunahitaji kujua ni kuwa wamerudi mazoezini. Kwa hivyo mfano wa tatu, mtazamaji, naweza sema Acha nifikirie mfano mzuri, Nitakapofika shuleni nitatia bidii masomoni. Nitakapofika shuleni nitatia bidii masomoni. Hii sentensi ni changamano, imeanza kwa kishazi tegemezi, kwa sababu ya kiambishi po. Nitakapofika shuleni, nasema ni kishazi tegemezi. Ni sehemu ya sentensi ambayo haijabeba maana kuu ya sentensi ama haijabeba ujumbe ambao tunahitaji. Kwa hivyo nitakapofika shuleni ni kishazi tegemezi. Kisha nitatia bidii masomoni. Nitatia bidii masomoni ni sentensi ambayo, sehemu ya sentensi ambayo imetoa ujumbe kamili ambao tunahitaji kwa sentensi. Nitatia bidii masomoni. Kwa hivyo tunasema hiki ni kishazi tegemezi. Kimsingi hizo ndizo aina tatu za sentensi kimuundo, mtazamaji. Asante sana kwa kutenga muda wako kunisikiliza. Jambo ambalo na kuomba kwa kawaida ama kama ilivyo ada yangu ni uweze kusubscribe, kulike na kushare hii video, ndiposa nipate motisha ya kuendelea kukienzi Kiswahili ama kupigia debe Kiswahili ambayo ni lugha yetu ambayo tunaienzi. Asante sana mtazamaji.